Tumerejea tena na moja kwa moja kama ambavyo nimekutanabaishia hapo awali kwamba tupo na ugeni, naye ni kamishna wa vijana Girl Guide mkoa, yani skauti wa kike kwa hapa jijini Arusha, lakini pia ni mtetezi wa mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ni yale mtetezi wa mabadiliko ya tabia ya nchi mkoa wa Arusha yayo yanayomwathiri mtoto wa kike na wanawake kwa ujumla, lakini pia ni mtetezi wa lishe mkoa. Namna hiyo ni title moja ambayo imeshiba sana. Yani walau kila sehemu umegusagusa.
Nimegusa.
Yes, ni Seta Morris ndiye ambaye tunazungumza naye kwa siku hii ya leo. Tuanzie kwenye upande wa scout. Kwanza habari yako?
Salama sana.
Harakati zinaendaje?
Harakati zinaenda vizuri, tunapambana. Yes.
Hivi inakuwaga ni ngumu au ni rahisi kiasi gani, au ni zile mentality ambazo tuko nazo sisi ambao tuko nje ya scout?
Kwanza scout ambayo tunaifanya sisi ni scout ya wasichana. Yaani ni wasichana, sio scout ile ambayo mnaijua ya wavulana na wasichana. Na scout yetu imekuja kwa mfumo tofauti kwa sababu wasichana wetu wanavaa magauni. Yes. Na ni scout ambayo tunatoa knowledge sana, lakini sio zile kwata sana. Lakini tunawapa wasichana knowledge ili waweze kufanya mambo kadhaa kadhaa, kwa sababu pia tunawapa miradi ya kufanya.
Okay.
Yes.
Lakini huwa kunakuwa na mambo pia ya kuwaweka fiti physically.
Yeah, tunaweka fiti physically, lakini haiwi ile sana. Kwa sababu sisi tunacholenga tunamuempower yule mtoto wa kike kwa kupitia talent zake, kwa kupitia elimu, tumfikishe kwenye zile ndoto zake.
Na mwitikio ukoje mpaka hivi sasa? Watoto wa kike wengi wanajitokeza kuja kujiunga au bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuwashawishi?
Kwa mfano kwa mkoa wa Arusha tuna shule nyingi sana. Tuna watoto takriban 2000 na bado tunaendelea kwa sababu ni kitu kizuri, na tunachukua kuanzia watoto wa miaka 3 mpaka kuendelea. Yaani tunachukua wamama, tunachukua wabibi. Yaani sisi hatuna mwisho. Lakini wale kila category, yani kila kundi inakuwa na activity zake za kufanya.
Okay.
Lakini pia ukiangalia kwenye mavazi, sisi tunavaa magauni ya blue.
Magauni ya blue.
Magauni ya blue, lakini kwenye scarf ndo tunatofautiana.
Okay.
Kwa hiyo ukiona wale wadogo wamevaa labda scarf za njano, scarf za brown, ukiona wale wakubwa wamevaa scarf nyekundu, kwa hiyo tunaenda na age zao.
Okay. Kwa hiyo hao wanaovaa scarf za brown pengine age yao?
Yes. Yaani tukianzia miaka 3 mpaka miaka 7 au wanaitwa Tanzanite. Lakini tukianza sasa ile 7 mpaka 9 pale hawa ni Brownies. Lakini tukienda 10 mpaka 16 au ni Guides. 16 mpaka 25 au ni Rangers.
Okay.
Lakini wanaoendelea wanakuwa young leaders, wanaoendelea wanakuwa adult leaders, alafu tunakuwa na hao sasa ambao sasa sisi tukiwachukua wale watu wazima wale ambao ni wamama, wana wale wa bibi wanakuwa ni washauri wetu sisi, kwa sababu tunaenda kama wao wanavyoenda. Yes.
Mgawanyo wa majukumu una depend, maana tunaonaga wengine labda uwanjani hivi mechi zikiwa zinacheza tunawaona kuna event fulani wako pale kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa msaada wa haraka wa usalama na vitu vingine kama hivi.
Kama nikukumbushe, mwaka jana mwezi wa 7 tulimpokea Mheshimiwa Rais. Sisi kama maskauti wa kike, lakini tulifanya paredi moja ambayo ilikuwa ilimbamba mpaka Mheshimiwa Rais akajua wanawake tunaweza. Lakini pia wanasema tukiwezeshwa, lakini sisi tunajiwezesha wenyewe.
Sasa hivi hatutaki tena kuwezeshwa.
Sisi tunajiwezesha wenyewe, lakini pia tunamwaminisha mzazi. Kwa sababu sisi chama chetu hatudeal sana na hizo kuwapa hizo project, lakini pia tunawafuatilia kwenye masomo yetu. Ukiangalia scout wetu wanafanya vizuri sana kwenye taaluma zao. Na hilo ndo jambo la msingi la kuwafanya kuempower hizo talent zao, lakini pia masomo, lakini pia kwenye project tuone wanafika wapi. Akimaliza shule, kama sisi tumempa kwa mfano project ya kuwa anatengeneza bustani zake, tunadhani akimaliza shule hataweza kuhangaika. Tunampa project ya kutengeneza zile pads. Akimaliza shule hataweza kuhangaika. Kwa hiyo tunawapa knowledge sana watoto wetu. Yes.
Tuanzie hapo hapo, tuendelee hapo hapo. Tarehe 12 itakuwa ni siku ya mtoto wa kike. Nyinyi kama scout mmejipangaje? Kwa sababu watu ambao mnawatrain na wanaowazunguka kwenye hicho ambacho mnakifanya ni watoto wa kike. Mmepanga kufanya nini kuelekea siku hiyo?
Sisi kama scout kwanza tuna makao makuu yetu ambayo yako Dar es Salaam, lakini makao makuu yetu ya Dar es Salaam wamejipanga kikamilifu kwamba siku ya tarehe 12 watafanya maandamano.
Bandari. Kwa hiyo kutakuwa na maandamano makubwa sana ambapo tutakuwa na maskauti wengi sana watajitokeza kwa ajili ya kufanya maandamano. Lakini kwenye maandamano hayo tutakuwa na kauli mbiu yetu, kwa sababu kwenye Girl Guides sisi kama maskauti tunafanya mambo ya advocacy champion wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutafanya sisi kitu pale sisi kama advocacy. Lakini pia mkoa wa Arusha tuko mbali. Mimi kama advocacy nime stand on behalf ya wasichana wote wa Girl Guides mkoa. Kwa hiyo sisi kama Arusha tutatoa mafunzo kwa wamama masokoni kuhusiana na kutumia nishati safi ya kupikia. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kampeni yake. Kwa sisi kama advocacy tuko nyuma yake. Lakini pia tunahamasisha Watanzania na watu mbalimbali waweze kutumia nishati safi. Tukiangalia juzi tukio la walimu, siku ya walimu duniani. Mbunge wetu wa Arusha mjini Mheshimiwa Gambo alituzawadia majiko. Aliwazawadia takriban walimu 5,000. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba mkoa wa Arusha tuko moto na tunamuunga mama kwenye kampeni yake nzuri ya kutumia nishati safi za kupikia. Yes.
Mpo kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, nishati safi ni vitu ambavyo vinasaidia kukabiliana wakati wengine na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa nini katika siku hii mmechagua siku ya mtoto wa kike mmechagua kwenda au kusupport mambo ya nishati safi ya kupikia?
Tumeangalia sasa hivi, tukiangalia swala linazozungumziwa sana na ajenda ambayo ipo sasa hivi ni mambo ya nishati. Kwa hiyo kila tunapoenda tunaenda na ajenda ambazo tunazikuta. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunamuunga Rais mkono na hii ajenda yake ya kutumia nishati safi za kupikia. Lakini pia jua hii mabadiliko ya tabia nchi yanamuhusu, yanamlenga sana mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wanawake tuna stand, tunaongelea ili tupaze sauti zetu watusikie. Hata akitokea mmoja kama mimi nikasimama, inamaanisha nimewakilisha wanawake wote wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo ili kuenda na hizo ajenda za mwaka zinazotoka kidunia. Na tukiangalia siku sio nyingi kutakuwa na mkutano mkubwa ambao utafanyika Brazil wa COP 29. Kwa hiyo issue ajenda ambayo itaenda kuzungumziwa ni ajenda ya mabadiliko nini ya kutumia nishati safi za nini za kupikia. Kwa hiyo ndio maana tunaenda na hiyo ajenda.
Okay. Mmesema maadhimisho yanafanyika kule, lakini nyie mtakuwa kwenye soko kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wanawake. Kwa hapa Arusha, kwa yule ambaye pia atatamani kufika kwenye hayo maeneo, pengine aone namna ambavyo mnahamasisha, ni maeneo gani hasa? Kwa sababu Arusha kuna masoko mengi.
Tumelenga masoko manne. Tutaanza soko la Mbauda, tukitoka tutaenda soko la Mrombo, tukitoka tutaenda Samunge, tutamaliza na soko kuu. Kwa hiyo masoko siku hiyo ya mtoto wa kike duniani lazima tutatoa hayo mafunzo kwa wanawake ili wanawake wajue, je, ni athari zipi zinazomkabili sana mwanamke anavyotumia labda mikaa, zile gesi za carbohydrate inavyotoka, umeona zinawaathiri kwa kina gani. Lakini pia tunajua mwanamke ndo mtu ambaye anaingia jikoni kupika. Kwa hiyo yeye ndo anapata hiyo changamoto. Lakini pia tukiangalia mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri, kwa mfano ukataji miti ovyo unaleta ukame, lakini ukileta ukame, vile unavyoleta ukame tunapata shida kwenda kutafuta maji. Lakini hasa wahanga wakubwa ni wanawake. Tukitoka umbali mrefu kwenda kutafuta maji kuna madhara yale. Kuna wanawake wanabakwa, kuna migogoro ya ndoa. Kwa hiyo hapo tukiwaelimisha watatoka na knowledge ambayo itawaonyesha kwamba watajua jinsi gani ya kutunza mazingira. Lakini pia kwenye kutumia nishati safi za kupikia. Lakini hasa hasa tunaongelea gesi, lakini na ile mikaa ambayo tunaweza kutengeneza kwa kutumia hizi, tukichakata hizi takataka ambazo wao wanazitupa na kuziona hazina thamani. Umeona? Kwa hiyo tutatumia njia hiyo pia.
Okay. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho pia kinatarajiwa kufanyika, kuna masuala ya uchaguzi, si ndivyo?
Yeah.
Na nyinyi kama skauti kuna watoto wa kike mule ndani ambao mara kadhaa at least sasa hivi ndio unaona wanawake wanajitokeza kwenda kuwania nafasi za uchaguzi. Katika training zenu mnawaandaaje hawa watoto wa kike kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uchaguzi, za uongozi?
Sasa wakati tunawafundisha wasichana wetu, tunawafundisha kuwa majasiri. Lakini kwenye ujasiri pale ndo tunawafundisha kwamba zile ndoto zao wanataka kuwa nani. Lakini kuna mtoto mmoja ambaye ametoka Northern. Yeye amesema anataka kuwa spika wa bunge. Yes, awe mheshimiwa, awe kama mheshimiwa Tulia Ackson.
Tulia Ackson.
Yes, and huyo mheshimiwa pia is my role model, yani ni role model wangu na namfuatilia sana kwa vile anavyovifanya. Kwa hiyo nikawa proud sana kumsikia mtoto akiwa na ndoto yake na amesema ndoto yake lazima itimie. Kwa hiyo tukiwa tunafarijika na tukisikia shuhuda za watoto wetu, kwa hiyo tunaamini kwamba watoto wetu ni ma superwoman na watafika mbali sana. Na baadaye tunaweza tukapata hata rais alitoka kwenye chama chetu.
Sawa, Seta Morris, tuhitimishe kwa wito wako kuelekea siku ya mtoto wa kike na kile ambacho mnakwenda kukifanya, lakini pia kama scout, kamishna wa hawa scout, unatoa wito gani kwa upande huo, upande wa siku ya mtoto wa kike, lakini pia ndani ya scout?
Okay, mimi kama kamishna wa scout wa kike mkoa, nahamasisha wasichana tusiwe tunaogopa. Tujitokeze kufanya mambo kadha kadha. Hizi opportunity ambazo zinakuja tutaziona sasa hivi hazina maana, lakini baadaye tutaona zina maana wakati tutakuwa tumeshachelewa. Kwa hiyo tujitokeze, tukiwa na chochote tunataka kufanya tusiogope. Wavulana wanaweza, lakini sisi tunaweza zaidi. Tujitokeze kufanya hivyo, lakini pia tujitokeze kufanya uchaguzi. Tumuunge Mheshimiwa Rais kwa kuhamasisha, kwa sababu amesema vijana ni jeshi kubwa. Kwa sisi tutakapotoka kwenda kufanya nini, kwenda kupiga kura, kwenda kuomba hizo nafasi. Mimi mwenyewe naenda kugombania mwenyekiti.
Wapi?
Yes. Mimi mwenyewe nagombania mwenyekiti kwenye mtaa ambao nakaa. Kwa hiyo naamini kwamba na udogo wangu lazima nitapata. Kwa sababu najiamini, lakini pia nawaeleza wananchi wajue kwamba wasichana pia ni chachu na maendeleo pia. Yes, naamini kwamba tutafika mbali sana. Lakini pia nawaomba wa Tanzania, wa jamii, wazazi wawalete watoto wao kwenye vyama vyetu. Vyama vyetu ni vyama ambavyo ni vinawafunza watoto mambo kadha kadha. Na tukiangalia kwenye maadili sasa hivi yameharibika Lakini chama chetu kinadili sana na maadili.
sana.
Tunavokaa na mtoto wako, tunavomfunza, wewe ukiwa umekosa muda, sisi tunaweza tukamfunza mtoto na akafika kwenye lengo lake. Yes, kwa hiyo tunawakaribisha, chama chetu ni kizuri sana, wakaribie sana. Yes.
Yeah. Tunahitimisha. Kuna ile salamu ambayo inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi Yeah, yes.
iendelee.
Tunahitimisha hivyo, asante sana. Nafikiri nitatafuta tena wakati mwingine. Natamani kujua zaidi kuhusiana na hii scout.
Na pia sisi tunawashukuru sana kutualika kuja kuzungumza na nyie. Lakini si nyie tu, nyie mnapitia kukutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunawapa hongera, lakini tunaomba mkazane zaidi kupambana. Lakini pia na wewe nimeona ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake tunaweza. Asante sana.
Wanawake tunaweza kweli kweli, na asante sana kwa kweli ambaye umetufuatilia hapo. Na amini mambo mengi mazuri yatakujia. Kama una mtoto wako ambaye una binti yako unatamani sana apite kwenye scout, lakini kutokana pia na mambo mengi mazuri ambayo anajifunza huko, mambo mazima ya maadili, lakini pia ujasiri na ukakamavu, na vitu vingine vingi vitampa nafasi, pengine tumshuhudie binti yako yuko kwenye nafasi nyingine ya tofauti kabisa na kuweza kutimiza ndoto zake akiwa na ujasiri wa hali ya juu sana. Tumeweza kuzungumza hapo, lakini pia kile ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 12, siku ya mtoto wa kike. Wao kama scout wamejipanga hivyo kuhamasisha kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Tujitokeze sana, hata kama ni mtu tu ambaye utakuwa na harakati zako za hapa na pale, basi itakapofika siku yenyewe unaweza ukasogea kwenye hayo maeneo ambayo wamesema watakuwepo kwa ajili ya kuweza kupata elimu namna ambavyo unaweza ukanufaika na kuepukana na madhara mengi ya kiafya, kuacha kutumia nishati ambayo sio safi na sio salama kwa afya yako na ukatumia nishati safi ya kupikia, ikiwa zote ni harakati za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tutarejea hivi punde na Hamza Msaji kutazama kilichoandikwa kwenye kurasa za magazeti.